Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikilize neno la Mungu na tafakari ya Dominika ya 7 mwaka C wa Kanisa. Liturujia ya neno la Mungu katika Dominika hii inatualika kuchagua na kuishi amri kuu ya mapendo. Masomo yetu katika Dominika ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 26 aya ya 2, aya ya 7 hadi ya 9, aya ya 12 hadi 13 na aya ya 22 hadi 23.
Sauli aliondoka akashuka nyikani kwa Zifu, naye alikuwa na watu 3,000 wateule wa Israeli pamoja naye, ili kumtafuta Daudi katika nyika ya Zifu. Basi Daudi na Abishai wakawaendea watu usiku. Na tazama, Sauli alikuwepo kati ya magari amelala usingizi, na fumo lake limechomekwa chini karibu na kichwa chake. Naye Abneri na watu wake wamelala wakimzunguka. Ndipo Abishai akamwambia Daudi, Mungu amemtia adui yako mikononi mwako leo. Basi niache nimpige kwa hilo fumo hata nchi kwa pigo moja. Sitampiga mara ya pili. Lakini Daudi akamwambia Abishai, usimwangamize. Kwani ni nani awezaye kuunyoosha mkono wake juu ya Masia wa Bwana, naye akawa hana hatia? Basi Daudi akalitwaa lile fumo na lile gudulia la maji kichwani pa Sauli. Nao wakaenda zao, wala hapana mtu aliyeliona jambo hili, wala kulijua, wala kuamka, maana wote walikuwa wamelala, kwa kuwa usingizi mzito kutoka kwa Bwana umewaangukia. Kisha Daudi akaenda ng'ambo ya pili, akasimama juu ya kilima mbali sana. Palikuwapo nafasi tele katikati yao. Daudi akajibu akasema, litazame fumo hili, e mfalme, kijana mmoja na avuke huku alitwae. Naye Bwana atamlipa kila mtu haki yake na uaminifu wake. Maana Bwana amekutia mikononi mwangu leo, nami nalikataa kuunyoosha mkono wangu juu ya Masia wa Bwana. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Somo la pili ni waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 aya ya 45 hadi 49.
Ndugu zangu, ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Luka sura ya 6 aya 27 hadi 38. Karibuni tusikilize somo la Injili takatifu. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako ee Bwana. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeni mema wale ambao wawachukia ninyi, wabarikieni wale ambao wawalaani ninyi, waombeeni wale ambao wawaonea ninyi. Akupigaye shavu moja mgeuzie la pili, naye akunyang'anyaye joho yako usimzuilie na kanzu. Mpe kila akuombaye, na akunyang'anyaye vitu vyako usitake akurudishie. Na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeeni vivyo hivyo, Maana mkiwapenda wale wanaowapenda ninyi, mwaonyesha fadhili gani? Kwa kuwa hata wenye dhambi huwapenda wale wawapendao. Ninyi mkiwatendea mema wale wawatendeao mema, mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi hufanya vivyo hivyo. Na mkiwakopesha watu huku mkitumaini kupata kitu kwao, mwaonyesha fadhila gani? Hata wenye dhambi huwakopesha wenye dhambi ili warudishiwe vile vile. Basi wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha, msitumaini kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana wa Aliye Juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasio mshukuru na waovu. Basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Msihukumu nanyi hamtahukumiwa, msilaumu nanyi hamtalaumiwa. Achilieni nanyi mtaachiliwa, wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Katika somo la kwanza, Daudi licha ya kutendewa ubaya na mfalme Sauli, anachagua kutenda wema na kutokulipa mabaya kwa mteule wa Bwana. Katika somo la pili, Mtume Paulo anamtambulisha Yesu kama Adamu mpya aliyechagua kumtii Baba, tofauti na Adamu wa kwanza aliyechagua kutotii. Kwa utii wa Kristu, sisi sote tunashirikishwa uzima mpya. Katika somo la Injili, Yesu anatupa amri ya dhahabu au golden rule, yaani kuwa tayari kuchagua kuwatendea wengine yale ambayo ningependa mimi na wewe tufanyiwe. Anatoa ahadi ya baraka za mbinguni kwa anayeishi amri ya mapendo. Katika Dominika ya leo, ndugu zangu, tuchague kupenda. Chagua kutenda mema na kutokurudisha ubaya kwa ubaya. Mungu aliye mwingi wa huruma na neema anatupenda sote kama watoto wake wateule, anatusamehe kila mara tunapopungukiwa mapendo na anatuahidi wingi wa baraka za mbinguni ikiwa tutaishi kweli amri hii ya mapendo. Somo la kwanza tulilolisikia kutoka kitabu cha kwanza cha Samueli ni kisa cha Mfalme Sauli ambaye alikuwa akimtafuta Daudi ili amuue. Mfalme Sauli aliyepakwa mafuta na Bwana kuwa mfalme wa kwanza wa Israeli, aliposhindwa kuongoza taifa la Mungu, Mungu alitangaza kumkataa. Kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 13 hadi sura ya 15. Kisha Mwenyezi Mungu taratibu akaanza kumuinua na kumwandaa Daudi kuwa mfalme, kuwa kiongozi wa watu wake. Baada ya ushindi dhidi ya Goliati na Wafilisti, Daudi alipata umaarufu mkubwa. Kusoma kwenye ile sura ya 17 ya kitabu hiki cha kwanza cha Samueli. Kitendo hiki kinamfanya Sauli aone wivu na anamtafuta Daudi ili amwangamize. Lakini Daudi anachagua kutenda mema. Hataki kumwangamiza mteule wa Bwana, hataki kunyoosha mkono wake aangamize, licha ya kuwa alikuwa na nafasi ya kumtendea ubaya mfalme Sauli. Daudi aliamua kuchagua kutenda mema, aliamua kuchagua kulipa ubaya kwa wema. Ndugu zangu, katika somo hili la kwanza tuna mambo manne ya kujifunza. Jambo la kwanza, tunaposhindwa kuchagua upendo, tunaleta maumivu katika maisha yetu na ya wengine. Mfalme Sauli alipoona Daudi anakuwa, anaanza kuinuliwa na Mungu, anakubaliwa na watu, hasa baada ya kushinda vita, anaamua kumtafuta ili amuue. Moyo wake unajaa na wivu na anawaza kumtendea mabaya Daudi. Ndugu zangu, mara kadhaa mimi na wewe tunapungukiwa upendo ndani mwetu, na matokeo yake yanaleta maumivu ndani mwetu na ndani ya wengine. Tunaposhindwa kuchagua Kupenda, tunapata matokeo au madhara mengi. Kwanza ni chuki na wivu. Tunapokosa upendo ndani mwetu ni chanzo cha kuwa na chuki na wivu kwa wengine. Huenda maendeleo, pengine vipaji, karama ambazo Mungu amewajalia wengine vinaniumiza rohoni au vinatuumiza rohoni. Tunaona uchungu kwa sababu ya baraka ambazo Mungu amewashushia wengine katika kazi zao, pengine katika familia zao, katika wito wao, kwa watoto wao, katika masomo, biashara na kadhalika. Wivu unatuondolea furaha ndani mwetu, unatuondolea amani yetu ya ndani, unatufanya kushindwa kushirikiana na wale ambao pengine wamepiga hatua moja mbele zaidi kuliko mimi na wewe. Tumwombe Mungu atusaidie ili tutambue kuwa Mungu anamuinua kila mmoja kwa wakati wake na kwamba mimi siwi bora kwa kutamani, kukusudia na kupanga kumuua au kumwangamiza mwingine. Ndugu zangu, kuna msemo wa Kiswahili unaosema fimbo iliyoua nyoka haiwekwi sebuleni. Msemo huu unamaanisha kuwa yeyote anayekusudia na kudhamiria au kutumika kumchafua au kumuua mwingine kwa maneno, kwa matendo ili awe bora, basi huyo hatafaa kwa lolote. Siwezi kusimama kwa kuangusha wengine, wala siwezi kuwa bora na kubarikiwa kwa kuwaombea wengine mabaya. Matokeo ya pili ya kupungukiwa upendo ni vinyongo na visasi. Mfalme Sauli anapanga kulipa kisasi, anapanga kuondoa uhai wa Daudi. Mfalme Sauli alipanga kumuua Daudi kwa kuwa alikuwa na roho ya kisasi ndani mwake. Wivu ulimpelekea kuwa na kisasi na anataka kumuua Daudi kwa kuwa alisifiwa kufanya mambo makubwa kuliko yeye. Ndugu wapendwa, mara kadhaa tunajenga roho ya visasi ndani mwetu. Huenda kuna watu walishatuumiza pengine katika maisha yetu, au kwa makusudi au kwa kutokudhamiria. Matokeo yake tunakuwa wakati fulani na roho ya kutaka kulipa kisasi, ili pengine tushirikishane maumivu, kwamba ninakuumiza kama ulivyonisababishia maumivu mimi. Roho hii ya visasi, ndugu zangu, sio nzuri, wala Mungu hataki tulipe kisasi, bali anatutaka kulipa daima kwa wema. Ndugu zangu, sio jambo rahisi sana. Ndiyo maana tunapaswa kumwomba Mungu atusaidie kuachilia na kusamehe, hasa wale watu ambao walitusababishia nyakati fulani maumivu, walisababisha mioyo yetu ikavuja damu kwa sababu mbalimbali. Daudi anatufundisha kutolipa kisasi hata kwa wale waliotuumiza, waliotuwazia mabaya, waliotuudhi na kadhalika. Yesu, ninakuomba leo nisaidie kusamehe na uondoe ndani mwangu roho ya visasi na vinyongo. Matokeo mengine ya kupungukiwa upendo ni kudhaniana vibaya. Mfalme Sauli alifikiri pengine Daudi alitaka kumpindua katika ufalme wake, na hivyo anapanga kumwangamiza. Daudi hakuwa wala na wazo la kumpindua Mfalme Sauli, bali ni Mungu alishaanza kumkataa Sauli kwa kuwa hakufuata maelekezo yake. Ndugu wapendwa, tunapokosa upendo wa kweli ni chanzo cha kudhaniana vibaya. Mara kadhaa tunanyoshana vidole kwa kuwa kila mmoja anataka kuonekana mwenye haki mbele za Mungu na mbele za watu. Katika familia zetu, jumuiya zetu, makazini kwetu, katika ndoa, katika mahusiano, jambo hili limekuwa chanzo cha maanguko ya familia, ndoa na mahusiano kati ya watu, katika biashara, katika familia, makazini na kadhalika. Tunapokuwa na upendo wa kweli, hatuwezi kudhaniana vibaya, kwa kuwa upendo huvumilia yote. Fundisho la pili kutoka kwenye somo hili la kwanza, upendo wa kweli ni tiba katika mahusiano yetu na Mungu na mahusiano kati yetu sisi kwa sisi. Daudi, tofauti na Mfalme Sauli, alichagua kupenda na kutolipa kisasi. Matokeo yake yalimfanya Sauli kujutia kitendo chake cha kutaka kumwangamiza Daudi pasi na sababu yoyote. Ndugu zangu wapendwa, upendo unatibu majeraha yaliyosababishwa na dhambi.
Dhambi inaharibu mahusiano mema yaliyopo kati yetu sisi na Mungu na kati yetu sisi kwa sisi. Tunapojibu ubaya kwa wema, tunatoa fundisho kubwa sana kwa wale ambao nyakati fulani walituumiza, walitutesa, walitudharau, walitusema vibaya, walituua kwa maneno mabaya, walitupaka matope na mambo mengine mengi kama hayo. Upendo ni tiba dhidi ya familia zilizo na machafuko. Upendo ni tiba dhidi ya ndoa zilizo na migogoro. Upendo ni tiba dhidi ya nchi zilizo na vita na migogoro ya kisiasa. Upendo ni tiba dhidi ya nafsi zilizokata tamaa, nafsi zilizojichokea, nafsi zilizojeruhiwa. Upendo ni tiba dhidi ya ukosefu wa uaminifu. Mfalme Daudi aliachilia, alikuwa tayari kusema I let it go. Mimi na wewe tuwe na ujasiri wa kutupa mzigo mzito wa maumivu moyoni mwetu kwa kuamua kupenda. Anayependa anasamehe, anayependa anahurumia, anayependa anavumilia, anayependa anaachilia, anayependa anapokea wote waliotutendea mema, hata waliotuumiza pia. Fundisho la tatu, Mwenyezi Mungu anawainua wale wanaowatakia wengine mema. Daudi katika mambo yote alimwazia mema Mfalme Sauli. Hakuwaza kumtendea ubaya kwa kuwa alikuwa ni mteule wa Bwana. Bwana akamuinua Daudi kuwa mfalme kwa wakati wake. Ndugu wapendwa, tunapochagua kupenda, tunachagua kuwatendea wengine mema. Mungu anatubariki. Mungu anatuinua. Kila mmoja wetu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, ni mteule wa Mungu, ni mwana mpendwa wa Mungu. Tunapotenda lolote kwa mmoja wa wana wa Mungu walio wadogo, tumemtendea Yesu mwenyewe. Ni mara ngapi tunawachukulia wenzetu kama wateule wa Mungu? Ni mara ngapi tunafikiri kabla ya kuwaza kuwatendea uovu wenzetu? Tunapowawazia na kuwatendea wenzetu mema, ndugu zangu, Mungu atatubariki. Mungu atatuinua kila mmoja kwa wakati wake, kwa kuwa anatupenda sote na anatuwazia sote mema. Fundisho la nne na la mwisho kutoka katika somo la kwanza, Mwenyezi Mungu anatuhurumia na kutusamehe kila tunaposhindwa kuishi vema amri ya mapendo. Mafundisho haya ya somo la kwanza yanahitimishwa na Zaburi ambayo tumeisikia, Zaburi ya 103. Mzaburi anatuambia Bwana amejaa huruma na neema. Bwana anatusamehe kila wakati kwa sababu ya upendo wake mkubwa, upendo ambao kamwe hausemi inatosha. Ametuweka mbali kabisa na dhambi zetu kwa kuwa yeye ni Baba yetu mwema anayetupenda sana. Ndugu mpendwa, Dominika ya leo inatupa nafasi ya kuanza upya tena katika mahusiano yetu sisi na Mungu na mahusiano kati yetu sisi kwa sisi. Huenda nimekuwa chanzo cha maumivu na vilio kwa wengine. Ni muda wa kukaza moyo na kuomba msamaha. Huenda nimeumizwa pia mara nyingi na wengine, au katika ndoa, au katika familia, au katika mahusiano. Ni muda wa kumwambia Mungu, nifundishe kusamehe, nifundishe kupenda tena. Mungu anatupokea, anatutakasa, anatakasa fikra zetu, anatakasa mitazamo na mawazo yetu, anatusamehe na anaahidi kututia tena taji ya utukufu na heshima. Ninakuombea ndugu mpendwa, Mungu akutie taji ya utukufu na heshima, akuinue tena nyakati zote ambazo pengine ulirudi nyuma, ulikata tamaa katika kupenda kwa sababu ya maumivu ambayo ulisababishiwa au kwa kupenda au kwa kutokupenda kwa wengine. Somo la Injili linatoka katika Injili ya Luka sura ya 6 aya 17 na aya 20 hadi 26. Somo la Injili takatifu kutoka katika Injili ya Luka, Bwana wetu Yesu Kristu anatoa fundisho muhimu sana juu ya upendo. Ni sehemu ya hotuba yake akiwa bado nyikani, baada ya kufundisha juu ya heri na ole katika Dominika iliyopita, leo anafundisha fundisho kubwa juu ya upendo. Yesu anafanya mapinduzi au revolutionary moral teaching juu ya chaguzi sahihi katika mahusiano yetu sisi wanadamu, akitufundisha juu ya amri kuu ya mapendo. Anatufundisha sheria ya dhahabu au golden rule inayotutaka kuwapenda wengine na kuwatendea wengine vile sisi tungependa kufanyiwa. Hii ni kwa sababu sisi sote tu wana wa Mungu. Baba yetu ni mmoja anayetupenda sisi sote. Hivyo Yesu anatutaka kuchagua daima kupenda hata kiasi cha kuwasamehe na kuwasaidia adui zetu, kwani ndicho kipimo cha thawabu yetu. Katika somo hili la Injili tuna mafundisho manne ya kujifunza. Fundisho la kwanza, Yesu anatualika sisi sote tunaomfuata na kumsikiliza kuwapenda adui zetu. Yesu anasema na wale waliomfuata na kumsikiliza, wapendeni adui zenu, watendeeni mema wale wanaowachukia ninyi, wabarikini wanaowalaani na waombeeni wanaowaonea. Neno wapendeni, yaani agapate kwa lugha ya Kigiriki, linalotumika hapa ni upendo wa kimungu. Limetokana na kitenzi agape, tofauti na aina nyingine za upendo, yaani eros, upendo wa mume na mke, au philia, upendo wa wazazi kwa watoto, au upendo wa kirafiki. Yesu anatudai kuwa na upendo wa kimungu. Ndugu wapendwa, amri hii ambayo Yesu anaitoa, sheria hii ya dhahabu, ilikuwa kinyume na sheria za Kiyahudi, na wakati huu wa Yesu ilijulikana sheria ya jicho kwa jicho, yani lex talionis, ambayo msingi wake ni Torati au sheria ya Musa. Tukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 21 aya 24 na kitabu cha Walawi sura ya 24 aya 20. Kumbe Yesu anatukumbusha kuwa na huruma dhidi ya kulipiza kisasi. Pia tunaalikwa kuwa tofauti na kuonesha kweli thamani ya Ukristo wetu kwa matendo, kwa kuwa kama ni kutendeana wema, hata watu wa mataifa hufanya vivyo hivyo. Ndugu wapendwa, Yesu anasema nami, anasema nawe ambao unamsikiliza kila siku katika neno lake, ambao umeamua kuwa mfuasi wake kweli kweli. Anakuagiza na ananiagiza mimi na wewe kuwapenda adui zetu. Anatuonya juu ya kutokulipiza kabisa kisasi. Katika tamaduni za Wayahudi, kumpiga mtu shavu ilikuwa ni kosa kubwa sana. Kugeuza shavu la pili, Yesu anatukumbusha kutolipa kabisa kisasi. Katika tamaduni za Wayahudi pia, joho iliweza kutumika kuweka dhamana na kuchukuliwa iwapo mtu alishindwa kulipa deni. Lakini kanzu haikupaswa kuwekewa dhamana hata kama mtu alishindwa kulipa deni yake. Yesu anasema akunyang'anyaye joho mpe na kanzu pia. Yesu anatukumbusha hapa kuwa tayari kutoa vyote, yaani ukarimu hadi mwisho, hata kwa wale ambao wanatutendea mabaya, hata pia kwa adui zetu. Mimi ninayemsikia Yesu leo nipo tayari kufanya hivyo? Kila mmoja ajitathmini na kuona ni kwa jinsi gani anakuwa mfuasi wa Kristu kweli kweli kwa kuwapenda hata wale ambao wanatutendea mabaya. Fundisho la pili, Yesu anatufundisha sheria ya dhahabu, yaani kuwatendea wengine vile sisi tungependa kutendewa. Yesu anawafundisha wafuasi wake na anatufundisha sisi sote kwamba kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeeni vivyo hivyo. Ndugu mpendwa, sheria hii ya dhahabu ni msingi wa maisha yetu sisi wanadamu, kwa kuwa ndiyo kiini cha amri zote. Kumpenda Mungu na kuwapenda wengine kama ninavyojipenda mimi. Kama nampenda Mungu kweli, kamwe siwezi kutenda jambo lolote baya kwa wengine, kwa kuwa ndani mwangu nitajazwa na fadhila za kimungu. Anayependa anasamehe, anayependa anahurumia, anayependa anavumilia na kuwachukulia wengine kwa upole. Anayependa anafadhili, anayependa habagui, anayependa haangalii na kutafuta makosa. Anayependa hatafuti faida yake binafsi. Tumwombe Mungu atukumbushe kila mara juu ya mapendo yake makubwa kabisa kwetu sisi wanadamu, na wajibu wetu wa kuwapenda wengine kwa kipimo hicho hicho cha upendo wa kimungu. Fundisho la tatu, Yesu anatofautisha upendo wa kimungu na upendo wa wanadamu. Yesu anasema, maana mkiwapenda wale wawapendao ninyi, mwaonyesha fadhila gani? Hata wenye dhambi hufanya hivyo hivyo. Yesu anatoa tofauti kati ya upendo wa kibinadamu, yaani upendo wa nipe nikupe au transactional love, na upendo wa kimungu ambao hauna mipaka, yani unconditional love. Ndugu wapendwa, Mungu anatupenda sote bila mipaka, bila kikomo. Huruma yake haina mipaka kwa wema, hali kadhalika kwa wenye dhambi. Mungu anatupenda sote kama watoto wake wapendwa. Anataka sote tuupate uzima wa milele, na ndio sababu alimtuma mwanaye ili sisi sote tuwe hai tena. Upendo huu wa kimungu ndiye Yesu anataka tuuishi na kuonesha kila mmoja kwa mwenzake. Kuwa tayari kuwapenda wengine bila kutegemea faida, kupenda bila kutegemea shukrani. Yeye anaonyesha mfano kwa kutupenda hata kutoa uhai wake, na anawasamehe waliomtesa na kumuua. Je, ni mara ngapi nipo tayari kupenda hata kujitoa sadaka kwa ajili ya wengine? Katika familia ninapenda kiasi gani? Ninajali, ninathamini, ninasamehe na kuhurumia? Je, nipo tayari kujishusha na kuomba msamaha pale ninapokosea? Nipo tayari kusamehe pale ninapokosewa? Yesu atusaidie tuwe na mapendo ya kimungu. Yesu anatuonya kutokuhukumu. Mara ngapi nimewanyooshea watu vidole na kuwahukumu na kusahau kuwa hata mimi pia sijakamilika? Yesu atusaidie tuwe na mapendo ya kimungu. Fundisho la mwisho kutoka katika somo la Injili, Yesu anaahidi baraka kwa wale wanaoishi na kuchagua amri ya mapendo. Yesu mwishoni mwa Injili anatuahidi sisi wafuasi wake wingi wa baraka za mbinguni. Kipimo cha kujaa na kusukwasukwa na kushindiliwa na kumwagika ni ishara ya wingi wa baraka na neema za mbinguni. Ndugu mpendwa sana, Dominika ya leo Yesu anatuahidi wingi wa baraka za mbinguni vifuani mwetu. Lakini wingi huu wa baraka ni kwa wale ambao hawahukumu, wale ambao hawalaumu, wale ambao wapo tayari kuachilia. Huenda kuna watu tumewafungia mioyoni na hatuko tayari kuwasamehe. Tunakuwa watumwa ndani mwetu sisi wenyewe. Lakini pia kwa wale walio wakarimu kwa wenye shida, Yesu anaahidi kipimo cha kujaa na kusukwasukwa na kushindiliwa hata kumwagika. Ndugu mpendwa, ruhusu baraka za Mungu zishuke juu yako kwa kuchagua na kuishi amri kuu ya mapendo. Achilia, samehe, jali, hurumia, saidia, penda. Kisha Yesu anaahidi wingi wa neema na baraka kwa ajili yako leo. Tusikubali kupoteza neema na baraka za Mungu kwa kung'ang'ania mambo yatutengayo na upendo wa Mungu. Katika somo la pili, Mtume Paulo amekuwa akiwafundisha jumuiya ya Korinto kwa kirefu katika sura hii yote ya 15 juu ya fumbo la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo kama kiini na msingi wa imani yetu. Katika sehemu tuliyoisikia leo, anatufundisha kuwa sisi sote tunarithi dhambi ya asili iliyotokana na kosa la kutokutii kwa Adamu. Mtume Paulo anamtambulisha Yesu kama Adamu mpya aliyechagua kumtii Baba, ambaye kwa mapendo makubwa alikubali kufa msalabani kwa ajili yetu sisi. Kumbe ndugu zangu, tunapoumizwa, tunapoteseka, tunapodharauliwa, tunaposingiziwa, tutakuwa tayari kusamehe kama Bwana wetu Yesu Kristu alivyotuachia mfano. Kwa kufanya hivyo, tutashiriki maisha ya Kristu tuwapo hapa duniani na kupata tuzo mbinguni baada ya maisha haya ya hapa duniani. Ninawatakia nyote Dominika njema ya 7 ya mwaka C wa Kanisa. Niliyowaletea tafakari hii ni mimi Padre Bonaventure Maro, misionari wa shirika la Damu Takatifu ya Yesu. Tushirikishane tone la upendo.